Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa huwa almustahiqu lilhamdi wathanaa, nasta'inu bihi fi sarrai wadh-dharra, wa nastaghfiruhu wa nastahdihi lima yuqarribuna ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi fi jami'i halatina, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul ins wal jinna, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu bil huda wa dinil haqqi tafaddulan minhu wa minna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala afdali mab'uth lil alamin wa awwali mushaffa'in fi yawmil 'ard wal hisab sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hadiyahu ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaquna. Qala Allah ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, na wahusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha, kushikamana na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, baada ya kuelezwa kwamba tuko ndani ya mwaka mpya na ni katika miezi mitukufu, ndugu Muislamu, Uislamu ni dini ambayo ya mwongozo, dini ambayo imekamilika, haikuacha kitu isipokuwa imekielezea na imekiwekea utaratibu. Mwenyezi Mungu sisi ndio alotuumba na sisi ndio tuko katika dunia hii, kwa hivyo kila kitu katuwekea utaratibu wake, kiasi ambacho mtu anaweza kadhani kuna mambo mengine ya binafsi anahusika nayo yeye peke yake, kumbe hapana, sivyo. Kila kitu kipo ndani ya dini. Leo tutazungumzia kuzungumza, mazungumzo, namna ya kuzungumza. Lakini mazungumzo pacha wake ni kunyamaza. Mazungumzo pacha wake ni kunyamaza. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tunaambiwa kwamba i'lam anna al-kalama, jua kwamba hakika maneno tarjumani, maneno ni mkalimani. Mkalimani wa nini? Yuabiru an nafsi mustaudaati dhamair, ni mkalimani anayeelezea dhamira za watu zilizo ndani. Wa yukhbiru bimaknunati sarair, na vile vile ni maneno ni nyenzo inayoelezea na kutolea habari siri za mtu walizonazo wale wazungumzaji. Kwa hivyo basi, kwa hali hiyo, la yumkinu istirja'u biwadirihi, haiwezekani kuyarudisha maneno ambayo yamemtoka mtu bila kutarajia au kwa kupanga. Haiwezekani kutia maneno yakishatoka yametoka. Vile vile wala yukdaru ala raddi shawaridihi, vile vile mtu hawezi kabisa kuyarudisha yale maneno yaliyomponyoka. Kwa hivyo basi, fahuka ala alaqil, basi imekuwa ni wajibu au ni lazima kwa mtu mwenye akili an yahtariza min zalalihi bil imsaki anhu au bil iklali minhu. Basi imekuwa ni haki kwa mtu mwenye akili kujichunga na kujiepusha na kuteleza katika maneno yake, ima kwa kujizuia au kupunguza maneno. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, maneno ni hatari sana ukichanganya na sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa. Unaweza ukasema neno alafu ukawa umekosea ukaanza kujilaumu, neno lile kurudi ni gumu sana. Maana unaweza ukasikia huyu kashare na huyu kashare na huyu, baada ya siku moja au masaa machache ukasikia limefika mbali. Kwa hivyo kuna umakini sana unapotaka kuzungumza. Ndio maana tukaleta mazungumzo na kunyamaza. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hakukaa nyuma katika haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume amesema hivi: rahimallahu man qala khairan faghanima au sakata fasalima. Mtume amemwombea dua, amesema amrehemu Mwenyezi Mungu mtu ambaye aliosema maneno ya kheri akapata faida au akapata thawabu, au sakata fasalima, au akanyamaza akasalimika. Kwa hivyo kuzungumza na kuto kuzungumza. Kama huna la kuzungumza, tunapewa tahadhari hapa, wala hujalifanyia utafiti wala hujajua mwisho wake nini, usizungumze ndugu yangu, bora kunyamaza kama tulivyoambiwa na Mtume, au sakata fasalima, au bora unyamaze ili usalimike. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake Muadhi katika kutilia nguvu na kutolea tahadhari kuhusu kuzungumza, akamwambia ya Muadh, anta salimun lima sakatta, we Muadhi, mithali umenyamaza basi uko salama.
Mithali umenyamaza uko salama, lakini fa idha takallamta, ukifunua tu mdomo wako, basi fa alaika au laka, kuna mawili. Ukifunua tu mdomo ukataka kusema, ujue kuna mawili, ima utaongea sio faa ukapata madhambi, au utaongea yanayofaa. Kwa hivyo hapa muadhi anahusiwa, ulivyokuwa umenyamaza ni bora zaidi, umesalimika, lakini ukifunua tu mdomo ni mawili, ima utaongea sawa au utaongea sio sawa. Basi ukisipoongea sawa, malaika wanaandika na ni tatizo kwako. Ali ibn Abi Talib naye anatuambia hivi, al-lisanu mi'yaru, ulimi ni kipimo, ulimi ni kipimo. Atwashahul jahlu, huwa hicho kipimo cha ulimi kinaachiwa kikawa huru au kikaachiwa kijamulie mambo, aljahalu, na ujinga. Mtu akiwa mjinga hachagui cha kusema. Kwa hivyo ulimi ni chombo ambacho unaachwa huru au unaachiwa ujifanyie, aljahalu na ujinga. Lakini wa arjahahu alaqlu, lakini ulimi unazuiliwa na unapewa nguvu na nini? Na akili. Mtu mwenye akili anapotaka kuzungumza jambo lazima analiangalia mwisho wake likoje, ndio anazungumza. Kwa hivyo ulimi ni chombo ambacho ujinga umekiachia kifanye unapotaka, lakini akili upande wa pili unauzuia. Kwa hivyo tumesema tunakwenda kwa pacha, kuongea na kuto kuzungumza na kunyamaza. Lakini wakala baadhi ulamai, wamesema baadhi ya ulama wamesema hivi, man awaza, yoyote mwenye kushindwa, mtu mwenye kushindwa, ayatakallama bihi alaqil, kuzungumza yale maneno ambayo mtu mwenye akili, mtu mwenye fahamu anatakiwa azungumze. Kama ameshindwa, basi alla yatakallama, asizungumze, illa lihajatihi au lihujjatihi. Kwa hivyo mtu kama hana maneno ya kuzungumza ya watu wenye akili, ya watu wenye fahamu, bora anyamaze. Yeye ameachiwa nafasi mbili tu, illa lihaja, azungumze katika zile haja zake, anaulizia mahala, nataka kitu fulani, nataka kwenda sehemu fulani, hichi ni nini, ameambiwa aishie hapo. Au lihujjatihi, au azungumze hoja ya kuitetea dini yake. Kwa sababu gani? Wala yufakiru illa fi aqibatihi, kwa sababu mtu huyu hana fikra za kujua mwisho wa mazungumzo yake itakuwa ni nini, ambayo ndio somo tunalolitoa leo kwamba mtu anapotaka kuzungumza lazima achunguze mwisho wa maneno yake itakuwa ni nini. Kama hayana faida, bora anyamaze kuliko kupata madhambi. Ndugu Muislamu, tukiendelea kuzungumzia habari ya kuzungumza na pacha wake kunyamaza, wametuambia ulama wengine wanatuambia hivi, ilzami swamta, jilazimishe shikamana na kunyamaza. Fa innahu, kwa sababu kunyamaza, yuksibu swafa wal mahabba, kunamletea mtu mapenzi ya dhati, wa yuaminuka suul mahabba, na kunamwaminisha na kumpa mtu usalama wa mwisho mwema. Lakini wayulbisuka thauba al-thawbul waqal, kuna kuvalisha wewe mzungumzaji nguo ya utulivu, lakini mwisho wayakfika mu'unatal i'tidhar, inakutosha wewe kule kunyamaza kuwa ni gharama ya kuja kuomba msamaha. Ndugu Muislamu, mtu anaweza akazungumza jambo likawa limemkera mtu au limemkwaza mtu au limemletea matatizo. Kwa hivyo ndio maana mwisho anatuambia shekhe hapa, mtu kwa kunyamaza inamtosha kuwa gharama ya kuja kuomba msamaha, kwa sababu mtu anaweza akazungumza jambo likamtoka, ikawa lile jambo zito limemkwaza mtu. Sasa gharama za kuja kuomba msamaha, na atapata udhuru mwingi sana kuomba msamaha. Kwa hivyo hizi anasema shekhe ni gharama, manake utaanza tena kutafuta watu, e bana, yule bwana, manake kuna watu wengine vianganizi hasikii lolote. Utaanza kutafuta watu, bwana yule hivi na hivi, naomba mkamuone. Hizo zote ni nini? Ni gharama hizo. Haya, si ajabu hayuko hapa, yuko mkoa mwingine, yuko mahala pangine. Hizo zote ni gharama. Kwa hivyo shekhe anatuambia kunyamaza ni tosha ya gharama za kuja kuomba msamaha. Ndugu Muislamu, tumesema kuzungumza na mwenzake pacha wake ni kunyamaza. Ulama wetu bado wanaendelea kutuambia kwamba wakala baadhi lhukama maktalu rajuli baina fakkaihi, kifo cha mtu kiko kati ya midomo yake, sababu ni ulimi huu. Maktalu rajuli baina fakkaihi, kifo cha mtu Kiko katikati ya midomo yako. Kwa hivyo haya maneno yote, ndugu yangu Muislamu, ni tahadhari ya mimi na wewe ya kuzungumza kama aya inavyosema, la yalfidhu illa ladaihi raqibun atibu. Hazungumzi mtu yoyote kauli yoyote, la yalfidhu min qawli, hazungumzi mtu kauli yoyote illa ladaihi raqibun atibu, isipokuwa tayari pana mwandishi anangoja leo unayozungumza haya nakili. Kwa hivyo itategemea sasa kama alivyoambiwa Muadhi kwamba bora kunyamaza, ulipokuwa umenyamaza umesalimika, lakini ukifungua tu mdomo wako ni mawili, ima utazungumza iliyo sawasawa utapata salama, lakini utazungumza sio sawasawa utapata madhambi, kwa sababu malaika watakuandikia. Ndugu yangu Muislamu, wamesema vile vile wengine, al-lisanu wazirul insani, ulimi ni msaidizi wa mwanadamu. Kwa hivyo lazima uutumie inavyotakiwa. Al-lisanu wazirul insanu, ulimi ni msaidizi wa mwanadamu. Sasa tunafundishwa vipi ndugu Muislamu katika mazungumzo? Shekhe anatuambia ilam anna lilkalami shurutan, jua kwamba katika mazungumzo, katika kuzungumza kuna masharti. La yaslamu almutakallimu min zalali illa biha, hasalimiki mzungumzaji katika mazungumzo yake isipokuwa kwa masharti hayo. Wala ya'ra anin naqsi illa ba'da an yastawfiyaha wa hiya arba'atu, na hatosalimika na matelezo yule mzungumzaji isipokuwa kwa kufuata masharti haya, na hatoepukana na upungufu ila baada an yastawfiyaha, isipokuwa baada ya kutekeleza masharti haya. Wahia arba'atu. Masharti gani ndugu yangu Muislamu? Mwenyezi Mungu akipenda, aljuma ijayo tutakuja kuona masharti ya kuzungumza nini. Kumbe hata kuzungumza kuna masharti, sio kuzungumza tu. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu jami'an ila Allahi biqulubikum wa tubu jami'an astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul khalqi ajma'in. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi warda Allahumma an khulafa'ir rashidin khisusan minhu dhil asli al-ariq Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aidi akhyarina wa la taj'al bi aidi ashrarina. Allahumma irfa' maqtabaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma arhamna bitarki al-ma'asi abadan ma abqaitana warhamna an natakallafa ma la ya'nina warzuqna husna an-nadhari fima yurdika 'anna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr. Wa nas'aluka Allahumma wa nas'aluka al-fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqan min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyya wala matrudan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma asli shanana kulla wa la takilna ila anfusina tarafata ayn. Allahumma arhamna warham aba'ana wa ummahatina wa ikhwanana almuslimin alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.